Naona waliofunga tumbo lako, naona waliofunga tumbo lako, naona milango yako ikifunguliwa, wanaachia kila kitu, vyote waliofunga, vyote walivyofunga. Thamani yako inarudi, thamani yako inarudi, thamani yako inarudi, thamani yako inarudi. Yes, yes, inarudishwa sasa, inarudishwa sasa. Yes, naona vyote vilivyoharibika vinatengemaa sasa, vinatengemaa sasa, vinatengemaa sasa. Naona watesi wako wakipigwa mbele ya macho yako, wote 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 wanaopigana na wewe, wote wanaopigana na wewe. Acheni huyo, acheni hatima yake, hatima yake nifungua. Kinafufuliwa sasa, kinafufuliwa sasa, kinafufuliwa sasa. Eneo la kazi, wanaokufunga, wasiotaka kuona uwe tajiri, ninawakemea kwa jina la Yesu. Naifungua milango yote, vyote vilivyoibiwa vinarudi, hawana nafasi ya kufunga. Yes! Haya, mwacheni, mwacheni huyo, mwacheni huyo, mwacheni huyo, mwacheni huyo. Go, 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 out. Haya, mwacheni, mwacheni, mwacheni huyu. Haya, anafunguliwa, anafunguliwa leo, anafunguliwa, anafunguliwa. Haya, haya, mwacheni huyo, mwacheni huyu binti. Roho ya magonjwa, haya, go out, go, go. Haya, nafungua milango yote iliyofungwa, nafungua milango yote iliyofungwa, natangaza amani. Kiuno kwenye miguu imarika. Roho ya mauti naikemea, roho ya uharibifu naikemea kwako, roho ya kuchukiwa na watu, unaondoka, unaondoka. Weka mkono hapo, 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 hapo. Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uzima, natangaza afya njema. Hamtayaribu, atafanikiwa, atafanikiwa.
Fanikiwe. Atafanikiwa.
Haya, go, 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 go.
Atasaidia familia yake huyu.
Nasema atafanikiwa, nasema atafanikiwa. Haya, ondoka wewe, ondoka. Pokea haja moyo wako, ushinde hiyo kesi kwa jina la Yesu. Unasikia maumivu kwenye eneo la kizazi, kweli si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli nabii.
Mungu amekuponya kabisa, Mungu amekuponya.
Amina. Amina.
Kuna jaribu lingine unalolipitia, unaniruhusu niseme?
Ndio baba. Ndio baba.
Unapokuwa na mzee, baada ya hapo unasikia maumivu, mwili mzima unauma sana, yaani unakuwa mgonjwa kabisa, kwa sababu kuna ndoto ambazo unazoziota ambazo sio nzuri.
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Mungu amekutenga na hizo ndoto, kuanzia leo hali hiyo haitakuwepo tena.
Ni kweli. Amina. Asante.
Nafungua milango yako ya uchumi. Unaenda kufanikiwa sana kwenye eneo la kazi na kwenye biashara, lakini ujue utakuwa na vita sana, kwa sababu utapingwa na watu wote.
Amen. Amen.
Kuanzia mume wako ataanza kuwa kinyume chako, watu wa kwenu wa nyumbani, ndugu zako wataona wivu, na watu wanaokufuatilia walio karibu na wewe, watu ambao unapaswa kuwashirikisha mambo yako sasa hivi ni mama na watu wa karibu ambao unawaamini, kwa sababu unaenda kuinuka sana speedily, lakini utakuwa na vita kwa sababu utachukiwa na watu ambao hutaamini.
Amen. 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 Amen.
Mlango wa fedha na ufungua, lakini nafungua macho yako yaone maadui watakaopigana na wewe kuanzia ndani ya nyumba yako mpaka nje.
Amen.
Umekubali? Sema amen au hapana.
Amen. Amen.
Unajua baraka zinapokuja wengine hawapendi. Hata kama akiwa ni mtu wa karibu yako, rafiki yako, anaweza akachukia. Utaona, lakini Mungu hataondoa baraka zako mikononi mwako.
Amen.
Amen. Kazi inakuja. Kaa kwenye hali ya kusubiri, muda si mrefu, na usichoke, zunguka, apply. Naona milango ya kazi, sawa? Naona milango ya kazi. Biashara yako inaenda kukua sana, yaani kuliko unavyofikiri. Acha kuwa na mawazo mengi, maana unawaza sana. Ondoa hiyo hali ya hofu. Unaota ndoto gani? Kwa sababu unaona nyoka, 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 nyoka kwenye maisha yako. Unaota ndoto za nyoka mara kwa mara, si ndio?
Ndio.
Na hili limeharibu eneo, kila kitu unachokifanya hakiendi.
Ndio.
Natamka kuanzia leo, kuanzia kwenye eneo lako la mahusiano, kuwe na shwari.
Kuwe na shwari, kuwe na shwari, kuwe na shwari, kuwe na shwari. Unampenda mtu uliye naye, lakini una hasira sana. Kuna roho ambayo inakuandama na hiyo inakudrive kuona wakati mwingine unamchukia bila sababu.
Ni kweli.
Hata ukimuona unachukia tu, akikuongelesha kidogo unachukia tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku mnagombana bila sababu za msingi, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Tokeni ndani yake, go! Kutenga na hiyo roho. Kila mnachofanya kwake nabatilisha, na msifunge uchumi wake kuanzia sasa. Na kuona uko kwenye ndoa lakini ndoa imekufa, yaani ni kwamba hakuna tena ile hali ya mwanzo,
Ndio.
si ni kweli? Ya, unaishi tu kwa sababu ya watoto, lakini ukweli ni kwamba mzee ana time zake na una time zako. Yaani mnakutana tu kwa mambo madogo madogo, lakini yale mengine ya msingi ya familia, ndoa,
Ndio. Ndio.
naona ukuta hivi, si ni kweli?
Ndio.
Haya, unataka Mungu afanye nini?
Anipiganie kwenye ndoa yangu.
Sijakuelewa.
Anipiganie kwenye ndoa yangu.
Haya, ndoa yako inarudi. Acha nafsi ya huyu mama, achia ndoa hii, achia hii ndoa. Baba, natamka urejesho katika ndoa hii. Mama huyu awe na mume wake tena kama ilivyokuwa mwanzo, na mume wake amfurahie, kuwe na upendo wa kweli kama ilivyokuwa mwanzo, katika jina la Yesu.